Ilikuwa siku ya pili kwa msako wa polisi jijini Nairobi na viunga vyake. Msako uliotekelezwa na takriban maafisa 500 huku waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku akiungana nao.
Tunasema Nairobi iko safe, watu watembee.
Iko. Okay. Kwa hivyo unataka kuhakikisha na pia uonyeshe wananchi kwamba iko safe kweli.
Kwamba iko safe, Nairobi iko safe kabisa.
Aha. Aha.
Ingawa matembezi yake yalionyesha kuwa jiji la Nairobi li salama kwa wakaazi, taswira hii ni tofauti.
Huko Koinange pia kunahitaji security officers.
Wiki mbili zilizopita, Debra Kenyanya aliporwa katika barabara hii ya Tom Mboya ambao waziri Ole Lenku alikuwa akiizuru usiku wa kuamkia leo.
I drove off to go and pick up my friends from Ambassador. And that's when I noticed that my bags weren't in the car. I had 3 bags in the car. I got robbed at that point. That's when I realized that I was robbed.
Ole Lenku vilevile alizuru vituo mbalimbali vya polisi vikiwemo kituo cha Central, kituo cha Pangani na kile cha Kasarani ili kujionea shughuli katika vituo hivyo. Polisi wanasema kuwa wote waliotiwa mbaroni watafikishwa mahakamani, lakini Wakenya wamekuwa wakitilia shauku idadi kamili ya wale waliokamatwa, hasa kutokana na idadi iliyopo ya maeneo ya kuwaweka rumande washukiwa.
Having well-lit streets and having, let's say, a cop at every street patrolling, that would go a long way in making me feel safe.
Haya yanajiri baada ya watu wasiojulikana kuvamia kanisa moja mtaani Likoni, kaunti ya Mombasa na kuwaua waumini 6. Msako wa polisi kote nchini unanuia kuwapa imani Wakenya kuhusu usalama wao. Muhammad Mahmud, KTN Leo.